Mimi kiukweli nipo single. Nipo single na nipo single kwa sasa ni kama miezi minane, bado kama miezi miwili ifike mwaka mmoja. Na niliachana na mpenzi wangu, nahisi ni sababu ambayo inasikitisha sana, kwa sababu mimi mpenzi wangu nakumbuka kiukweli alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananipenda, lakini Mungu, tunasema Mungu sio Athmani, kwamba alipangalo Mwenyezi Mungu mwanadamu kulipangua ni vigumu sana. Kwa hiyo mi kiukweli mpenzi wangu alifariki. Alifariki ni miezi 8 sasa, na alifariki kutokana na ajali. Mwenyezi Mungu amrehemu popote alipo, ila alikuwa ananipenda sana, ila kutokana na masuala ya msiba na nini ikanibidi tu niwe single. Na nikaona sehemu pekee ambayo nitakuja kupata wakati sahihi au nitakuja kupata mwanamke sahihi ambaye ananifaa, atakuwa na nafasi katika moyo wangu, ni hapa Mr. Right. Mr. Right Show, ambao nimeona nitapata mwanamke ambaye atakuwa ni hitaji la moyo wangu, ata replace nafasi ya mwenza wangu ambaye alifariki.
Pole sana bro kwa ambayo yamekukuta, na pengine hii stage inaweza kawa ni majibu ya maumivu ambayo unayapitia hivi sasa, si ndio?
Yeah.
Alright, na mlikuwa kwa muda gani kwenye mahusiano?
Takribani miezi 7.
Mlikuwa miezi 7.
Yes.
Umefariki miezi 8 iliyopita.
Yeah.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Ulikuwa ushafika hatua ya kufahamika kwao?
Ilikuwa bado ila ndo ilikuwa kwenye process.
Yuko kwenye process.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unafahamiana at least na ndugu zake labda?
Sawa, jina?
Alikuwa anaitwa Sauda John.
Sauda.
Yeah.
RIP Sauda.
Ulikuwa unafahamiana na baadhi ya ndugu zake labda?
Yeah, nilikuwa nafahamiana na kaka yake.
Kakake.
Yeah.
Okay.
Yes.
Siku ya mazishi ulikuwepo kwenye tenti?
Yeah, kwenye msiba pia nilihudhuria. Yeah.
Amekuuliza hivi, siku ya mazishi ulikaa huku tunaposimama sisi kwenye jua au ulibahatika kukaa kule kwenye matente na ndugu wa karibu wa familia?
Yaani uliweza kujumuika na ndugu au ilibidi ukae pembeni kwa sababu bado hujafahamika?
Nilijumuika na ndugu kwa sababu nilisafiri kutoka na msiba Dar es Salaam hadi Moshi ambapo alikuwa anazika.
Sawa, na tuishie hapo kwenye swala la msiba na twende kwenye connection.
Pole basi.
Yule ambaye anakwenda kufukia shimo ama moyo huu ambao umepasuka ni nani?
La Sauda.
Huyu ni mgane.
Nategemea kwenye SS.
Mwanaume anaitwa mgane. Mwanamke ndo mjane.
Gane.
Yes, yes, yes.
Okay.
Sasa mimi nina swali kwa Natasha. Umesikia hii story?
Ndio.
Comment yako ikoje? Hii story tu, hii profile. Una kitu cha kumwambia Mr. Right?
Kitu kumwambia ni pole tu, nampa pole.
Naomba pole.
Asante sana.
Hakuna cha kuongeza zaidi ya pole. Ategemee taa yako. Tuhesabu eh?
Tuone moja kwa moja kwenye reaction hizi ngapi?
Tuhesabu eh?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Jamani, mna roho mbaya. Mna roho mbaya jamani. Hivi hamjasikia hii story?
Simama kabisa daktari waambie. Simama.
Jamani, hamjasikia? He? Nyinyi si ni watoto wa mwanamke nyinyi?
Lulu. Lulu.
Subiri. Mwijaku.
Kwa sababu ulivyoinuka pale kutoka pale mpaka pale umebadilisha mind, yani hata Mr. Right ka lose concentration ghafla. Sasa angalia namna unavyokuwa unainukaga, bora unainuka kwenye stage za mwisho mwisho.
Awe?
Anainuka kwenye stage za mwisho mwisho.
Naomba ukae kwa kutulia. Naongea na nyinyi.
Hata mimi mwenyewe kanivuruga hapo. Hata mimi kanivuruga. Sababu kapita hapo. Hey, usifanye hivi, usifanye hivi Lulu.
Umeteleza? Garabi, umeteleza?
Eh? No, sijateleza. Ni macho tu yana pazia.
Tua tu. Okay.
Yaani nikasahau kipindi tena.
Okay.
Kasema anaenda wapi tena?
Jamani, Garabi, mimi kwa hii story niloisikia ya
Yeah. Kwanza maelekezo yetu umesikiza.
nini?
Huyu unatoa taarifa ukiwa unasimama.
Lulu, hebu ongea na ladies.
Da.
Ladies. Yeah. Kuna ile methali inasema mchagua nazi.
Uishia koroma.
Ehe.
Sasa huyu Mr. Right maskini ya Mungu ana majonzi, kampoteza mwenza wake. Hivi unajua kwamba ukiwa na mwanaume ambaye tayari mwenzake kashaenda, hata zile ekaeka za maex hakuna.
Oh, jamani.
Maana ndo tayari tena hayupo. Sasa ana kasoro gani? Mnakosa huruma. Wewe Letisha wewe. Tena mnaendana kabisa na huyu. Shida iko wapi ndugu yangu?
Letisha atakwambia umri tu.
Eh? Hebu niambie kwa nini hujamwashia taa Mr.
Yaani kila nikigeuka, kila nikigeuka.
Right?
Anyways.
Ehe. Letisha.
Kiukweli nimemwonea huruma sana.
Kwanza mpe pole.
Pole.
Asante sana.
Ehe.
Yaani naweza nikaingia naye kwenye mahusiano kwa kumwonea huruma ila nikawa sijampenda. Kwa hiyo sitaki kumuumiza.
Wewe hujampenda.
Muone tu hata hivyo huruma. Utampenda mbeleni kwa sababu mwanamke sio lazima umpende. Yaani mwanaume tunatakiwa akupende.
Mwanamke tunakuaga tuna adapt upendo.
Mwanamke upendo utaukuta huko au wewe unaweza usimpende, kama amekupenda mtatumia upendo wake. Utatosha.
Vipi hapo?
Yaani upendo wake utawatosha, mtautumia huo.
Kiukweli nawaambia mnakosa hii bahati. Na nishawaambia maproducer sasa hivi wana hela. Sasa nyinyi endeleeni. Ni nini jamani?
Da.
Hebu Mwijaku, nadhani sasa atutajie yule Golden Girls, ndio? Ni wakati wa kuweza kumjua yule Golden Girl.
Hello.
Mr.
Hesabu.
Right. Lulu simama hapo, njoo simama hapa kabisa.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr.
Mr.
Right.
Golden Girl.
Hiyo ndio ninayoitaka.
Jamani,
Golden Girl.